Naam, mwanaspoti, kwenye makala sehemu ya kwanza, makala ya spoti, Lydia Nahami aliweza kutueleza baadhi ya wachezaji ambao wamepoteza maisha yao katika mchezo wa soka wakiwa uwanjani. Na katika makala ya pili siku ya leo naungana na Daktari Jeff Ombonye ambaye anatueleza ni nini huchangia maafa kama haya na ni vipi tutaweza kuyaepuka. Ungana nami Hilary Situma tukisonga mbele.
Magonjwa ya moyo ni maradhi yanayoambatana na kuathiri moyo wa binadamu. Mara nyingi magonjwa haya husababishwa na mishipa ya damu kuwa na matatizo na hivyo moyo hushindwa kufanya kazi. Moyo hutegemea sana damu ambayo hubeba oksijeni, madini, vitamini, kinga ya mwili, joto, homoni na vingine vingi. Wachezaji wengi wamepoteza maisha yao wakiwa uwanjani, wakicheza na wengine wakifanya mazoezi. Maafa kama haya huwa kwenye vitengo viwili. Kuna acute conditions, yani magonjwa ya papo ama muda mfupi, na chronic conditions, yani magonjwa sugu ama magonjwa ya muda. Ukosefu wa chakula ni mojawapo ya vyanzo vya acute conditions. Vilevile ukosefu wa damu na hewa huweza kusababisha maafa kama haya.
Ukosefu wa chakula, unajua njaa yenyewe mtu yote anaweza anguka chini na hata akafa. Tunasema kwa lugha ya kiafya hypoglycemia. Hypoglycemia ni wakati ambapo sukari ya mtu inaenda chini. Sukari inaenda chini kama hujakula kwa siku mzima, siku mbili, na iwapo utakuwa unajihusisha kwenye michezo ambayo pia inagharimu wewe kutumia nguvu mingi pasipo na hofu, basi lazima mtu huyu aweze kuwa na hilo hitajiko la chakula, demand yenyewe kutoka kwa mwili because viungo mbalimbali vya mwili ikiwepo ubongo, moyo pamoja na figo ambazo ndizo baadhi ya muhimu zinahitaji kutumia glucose ama zinahitaji nutrients ili ziweze kuperform their daily functions. Ukosefu wa damu, ukosefu wa hewa, hizo ni baadhi ya those acute conditions ambazo zinaweza fanya mtu aweze kupoteza fahamu, na asiposhughulikiwa kwa haraka zaidi, basi tunaweza mpoteza mtu huyo.
Chronic conditions, yani magonjwa sugu, mara nyingi huwa ni vigumu kugunduliwa.
We have what we call as extreme sports ama ile michezo ambayo ina hatari zaidi kwa mtu yeyote kuifanya. Mbali na michezo hii kama ya kuweza kuruka mahali ambapo mtu anaweza anguka, michezo ambayo pia inachezewa on the ground kama mchezo wa soka, mchezo wa rugby, hiyo pia they are also in their own extent classified as extreme sports. Extreme sports sababu ya zile jeraha ambazo watu wanaweza pata kutokana na hiyo michezo. Kupata jeraha inawezekana kuwa baada ya kugongana na mwenzake ama baada ya kama uwanja ambao wanachezea huenda usije ukawa mzuri zaidi, basi anaweza kuwa na shida ya anaweza pata shida, apate jeraha ama apate kuumia. Kwa hivyo mtu ambaye anagongana na mwenzake inakuwa shida sababu ukigongana na mwenzako labda utaweza kupata majeraha kwenye ubongo, unaweza pata majeraha kwenye internal organs kama vile tumbo, unaweza umiza mapafu. Those are what we call as blunt injuries. Blunt injuries can predispose a great risk to anybody because they stand a risk of losing blood, they stand a risk of developing other conditions which are harmful to their health. Na muhimu zaidi ni the brain, in which kama tunaangazia mchezo wa kandanda, watu wanapopata head injuries, mnaona kwamba yule ambaye anaitwa referee huwa anasimamisha mpira sababu head injuries have to be taken seriously because hiyo ni mojawapo ya zile vitu zinaweza fanya mtu kupoteza fahamu immediately depending on the level of trauma ambayo mtu ameweza kuipata. Kuna watu ambao nafikiria mmeweza kuona there are various clips of players. There was one in South Africa aliweza kupewa body check na mwenzake wa miraba minne na akajipata kando kabisa, akagonga post na akafa immediately.
Hii ndio sababu ya wachezaji kufanya vipimo vya kiafya kabla ya kujiunga na klabu yoyote ile. Ilikuwa ni nadra sana kwa nyota wa zamani wa timu ya taifa ya soka ya Nigeria Nwankwo Kanu kucheza dakika zote 90 kwani alikuwa na shida ya moyo. Mchezaji ni mtu ambaye anajipenda na huchagua kuishi maisha yenye raha tupu, ila maisha ya starehe wakati mwingine ni hatari, kwani huweza kumsababisha mchezaji maafa kutokana na vyakula anavyotumia.
Some players, according to the statistics ambazo wanazo, ni kwamba they have stress for whatever reason. Stress, they are subjective and different people manage stress differently. They have a different scope of coping up with these stressful situations. Na stress inawezekana kuwa na mambo tofauti tofauti, mambo ya kifamilia, inawezekana kuwa social life, inaweza kuwa ukosefu wa pesa pamoja na mambo mengine. Kwa hivyo player anapokuwa na undergo those stressful situations, so they may lose their concentration on the pitch, whichever sports activity ambao wanaweza kuwa nayo. Wengine wakiwa na stress, probably they are not able to feed well, so in return unapata kwamba it causes all these other health conditions kama hypoglycemia ambayo tulikuwa tumesema, na watu kama hao, when they get triggered over a long period of time, they can have a rebound hyperglycemia, and that is how some of these people develop what we call as type 2 diabetes, sababu ya those stressful hormones acting on the insulin, on the pancreas, pamoja na inakuwa insensitive.
Kufanya mazoezi kupita kiasi na asma. Ukosefu wa damu mwilini pia ni mojawapo ya sababu za wachezaji kupoteza maisha yao wakiwa uwanjani. Kuna baadhi ya majanga ambayo ni kiasili kama vile kupigwa radi. Kwa mfano, wachezaji 11 wa timu moja walipoteza maisha yao kwa kupigwa na radi nchini DR Congo. Barani Ulaya ni vizuri mchezaji kuvaa jaketi ama kabuti kila anapotoka uwanjani. Sababu inaweza kuwa ni nini?
Hata kama mtu amecheza, amechangamka, ameweza kupata joto, baada ya hapo huwa inakuwa vema kwamba once the body has been very active, mchezaji anapotoka nje ama baada ya mchezo huwa anafaa kupatiwa conditions ambazo zinaleta kumudu aweze kupata joto, kama vile kumvisha vizuri ama kupata some of these drinks ambazo zinaweza msaidia aweze kupata joto for purposes of metabolic homeostasis, because once somebody has been very active on the pitch, they have obviously increased their metabolic conditions, and in the process they are losing a lot of heat. And if you maintain those conditions outside the pitch, then that becomes intolerable to these kind of players, and that's why you must still maintain the heat so that they do not lose a lot.
Maisha ya starehe siku zote huwa ni gharama na hivyo ni heri kuepukwa. Kwa mfano, nyota wa kimataifa wa Ureno Cristiano Ronaldo hanywi pombe kwa sababu alimpoteza babake mzazi kwa pombe. Yeye hufanya mazoezi ya kutosha ili kusalia katika ubora wake siku zote. Yeye ni tofauti na nyota wa zamani wa Brazil Adriano ambaye alistaafu soka akiwa na umri wa miaka 31 kutokana na uzito wa mwili. Adriano alikuwa na mazoezi ya kunywa pombe na kula nyama choma baada ya saa 5. Unaonekana kuwa mwenye afya ukitembea, kumbe bingwa wa uzee ndani. Suluhu ni nini? Zoezi ni kitu ya maana, kwani inapunguza baadhi ya majanga. Kwa hivyo, ili kuishi maisha yenye afya, fanya mazoezi angalau dakika 30 kwa siku. Usile vyakula vyenye mafuta mengi na sukari nyingi. Usitumie chumvi mbichi au chumvi nyingi. Punguza kiwango cha cholesterol mwilini. Punguza uzani wako. Usivute sigara. Punguza au uacha kunywa pombe. Punguza msongo wa mawazo, yani stress. Kula vyakula bora hasa vya asili na sio vyakula vyenye kemikali, angalau saa 7 hadi 9. Kando na hayo, spoti za humu nchini ama barani Afrika zina changamoto nyingi, kwani baadhi ya wachezaji hukosa hela za kutosha za kununua vyakula. Hillary.